Aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 90. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza muda mfupi uliopita kupitia luninga mbalimbali nchini Kenya. Kibaki alikuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya kutoka mwaka 2002 hadi 2013. Rais Uhuru Kenyatta amesema kiongozi huyo wa zamani wa taifa ataandaliwa mazishi ya kitaifa. Uhuru ametangaza kuwa Kibaki amefariki usiku wa siku ya Alhamisi. Uhuru anamuomboleza mtangulizi wake kama kiongozi ambaye alileta ukuaji wa kiuchumi, demokrasia na kuimarisha hali ya uchumi ya Wakenya. Uhuru anamkumbuka kwa jukumu lake la kupatikana kwa katiba mpya ya mwaka 2010 na kuongoza uidhinishaji wake. Amesema kwamba bendera zote katika majumba ya umma, wizara na balozi zote duniani zitasalia nusu mlingoti hadi pale itakapotangazwa.